Nilimaliza class 8 2004.
Yes.
In 2005 I was supposed to join form 1.
Yeah. Yeah.
Kakuwa na mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi.
Mm.
Nika join form 1, nikaenda for like 3 months chuo.
Yeah. Yeah.
Alafu sikuwa nasoma zile chuo za Kayole, zilikuwa zinalipangwa sijui 1200 nini, unaweza lipa do in bits.
Yeah. Yeah.
Lakini because sometimes, and come to think of it right now, saizi I can easily raise 10,000 nini, unajua.
Yeah.
But hiyo time hata so saba, hata 1000 bob nashindwa, tuko nashindwaje kupata nini.
Yeah. Ni dombo. Eh, eh, eh.
So unaona, nikaenda nika drop out of school, and in 2007 nikatry kurudi tena in another school huko hivyo huko Kayole bado.
Yeah. Yeah. Yes.
Nikafanya for a couple of months, I dropped out again.
Mm.
Then kulikuwa tu na hizo, kukuwa na consistency ya kwenda chuo.
Mm.
So ndo time fulani shida imekuja ikakuwa mingi sana.
Mm.
Tulikuwa tunaishi place fulani inaitwa sasa Saika.
Mm. Mm.
Tuliamianga place fulani inaitwa Saika, hivi nyuma kuna ka esto fulani kalikuwa inaitwa Kasina Est, karibu na Jada. Wase wa Saika hapo kuna esto inaitwa Jada, kuna ka kijiji hapo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mother mzae amekuwa tena ugonjwa tena imezidi, diabetes imezidi, sasa hatembei.
Yeah, yeah.
Mzae kidogo kuna sasa sijui aliyepanga hiyo time ama ni nini, yani shida imekuwa mingi.
Mm. Mm.
Tumebaki na mother.
Mm.
Mother mali tunaishi hatuwezi lipa, ameshindwa kulipa rent.
Mm.
Ule mkoro landlady amekuja kwa hiyo hao, masista zangu hao wadogo wako primo, so wako chuo.
Mm. Mm.
Kila msee, bro yangu mbigi alikuwa shahamanga, hawa wengine ni kila msee ni mtu mkubwa, kila msee ameenda kujaribu kutafuta namna.
Mm. Yeah.
Nimebaki pale, ule madawa amekuja ametuchuja kwa keja. Sasa mimi ndo tukatoanga vitu zetu tukaziweka pale hivi nje, hapo nje tu alitutupia tu vitu hapo hivyo nje.
Yes.
Juu hata wasee wa hiyo kijiji ya Jadabi walipita na hizo vitu zetu kabisa.
Mm.
Kuna time fulani kwa napita hapo unapata msee amevaa, unaona msee amevaa koti ya mzae. Shindwa, hey, mazee, ama jamaa wenyewe walipita na kila kitu.
Yeah, yeah. Mm.
That's around 2007. So hiyo time nikatoka, masista zangu waka family ika separate kabisa because hatuna place ya kustay.
Mm. Mm.
Sister zangu hao wawili wadogo wakaenda kana anko yangu fulani alikuwa anaishingi na side ya Kayole na huko.
Mm.
Mimi nikaenda nikaanza kuishi na Span.
Mm.
Nikaanza kuishi na Span kwa hao ya Span, kwa naishi kwa ka single pale hivi, hapo tu Kayole pia.
Mm.
So hiyo time with all that was happening, hiyo inconsistency ya kukosa kwenda nini chuo nini, mi kwenda kuishi na Span, nilikuwa na feel like a lot inafanyika yani mtaa, mpaka yani hii kitu imeni disorient from school.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo time I was like, ah, hii hata siwezani nayo, unajua.